Sababu hakuna mahali pengine pa kusimamia isipokuwa kwa sababu Yesu yuko hai, na ndio maana sisi tuko hai. Sasa leo nataka nizungumze mambo ambayo pia ni ya msingi, kwa sababu tunaishi katika nyakati za hatari sana. Ni za hatari kuliko ambavyo wewe na mimi tunafahamu. Thank God kwamba tuna Mungu anayetulinda, lakini ni nyakati za hatari. Maandiko yalishasema siku za mwisho zitakuwa ni siku za nyakati za hatari. Tena imeandikwa, tafsiri nyingine imeandikwa hivi, itakuwa vigumu watu kuwa Wakristo. Sio kama unafahamu, katika Timotheo ile ukisoma translation The Living Bible inasema itakuwa vigumu watu kuwa Wakristo. Sio kwamba itakuwa haiwezekaniki, lakini itakuwa vigumu. Tunaishi katika siku za hatari sana. Kuna wangapi wamekwisha sikia kitu kinachoitwa eternal security? Eternal security. Kama ushasikia nyosha mkono. Au kuna neno lingine linatumika kama neno OSAS, yani OSAS. Once saved, always saved. Wangapi washasikia kitu kama hicho? Tuko kama 12 hivi. Nyinyi wengine sijui mnaishi dunia gani au yani maana haya mambo yapo hapa hapa duniani hapa. Unaona? Sema O, sema S, sema A, sema S. Maana yake hayo hutasahau. Nimekupa kifupi ili usisahau kabisa. Sema O, sema S, sema A, sema S. Maana yake nini? Eh? Once saved, always saved. Sasa unajua katika masuala ya imani haya kuna mtu anaweza akazungumza kitu sahihi kabisa, lakini yeye akawa anamaanisha tofauti. Unaona? Kwa sababu ni kweli kwamba kuna eternal security, lakini hii eternal security ni kwa wale walioamini tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii once saved always saved iko subject kwenye discussion ili ikusaidie kujua unachokiamini au unachokisimamia ndivyo kilivyo. Kwa sababu mtu anaweza akasema jambo sahihi akiwa na maana nyingine kabisa. Sasa kuna watu wanasema ukishaokoka, yani ukishaokoka tu, yani hiyo imetoka, hiyo imeshatoka. Kwa hiyo sasa maana yake yani una permanent, yani hiyo kitu imeshakuwa solved, yani huhitaji chochote, hakuna any other obligation. Yani hata ukitaka kutoka hutoki. Unaona? Yani hata ukitaka kuacha huwezi. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa locked in. Hiyo ni heresy. Huo ni udanganyifu, ni triki za adui. Kwa sababu tangu uumbaji Mungu amemuumba mwanadamu very powerful, akamwekea kitu kinachoitwa utashi, akaweka kitu kinachoitwa free will, utashi. Ndivyo ambavyo Mungu alimuumba Adam. Bwana Yesu asifiwe. Adui ni mwongo na ana hila, hutumia hila, na hila maana yake unatumia yani zile kanuni ambazo nyinyi mnazikubali, anatumia kuzitwist ili kukuingiza mahali ambapo sio kwenyewe. Mungu alimuumba mwanadamu akamwekea utashi, na kutukia huo utashi Mungu huwa ana influence mwanadamu kwa hiari yake kumuongoza katika ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kweli kuna eternal security, kwa sababu tulichopokea ni uzima wa milele. Biblia inasema hivi, aliye naye mwana yuna uzima wa milele, au sehemu nyingine inasema aaminie yuna uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa milele Ni uzima wa Mungu. Na mpango mzima wa wokovu ni mpango ambao Mungu aliupanga kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu milele. Sadaka Yesu aliyotoa imetengeneza ukombozi wa milele. Biblia inasema akisha kuingia mara moja tu patakatifu pa patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Ukombozi alioupata ni wa milele. Sasa kitu unachotakiwa kufahamu, kwa sababu watu wengi wanakuambia unajua umeshaokoka, haya mengine yote ni matendo tu ya mwili, yani roho yako iko safe. Unaona? Na mimi niko mahali hapa nawajibika kukusaidia, na sababu nakusaidia, kama hujakutana na hiki, sooner or later utakutana nacho, kwa sababu ndio talk of the city. Ndio kitu ambacho sasa kinachukua nani. Na sio kwamba ni jambo jipya. Wanafunzi wa maandiko wanafahamu, yani hii imekuwa ni discussion tangu day one alipookoka Yesu. Lakini kila wakati adui huwa anakwenda anatoka afu anakuja tena, na akileta inakuwa kama vile kama new revelation. Unajua bwana, watu wanafundisha mambo ya sheria, lakini unajua ukishaokoka umeokoka. Yaani ukishaokoka ndio imetoka hivyo. Na mimi nakwambia hivi, ukishaokoka sio kama imetoka. Kwa sababu imani ni kitu ambacho ni active, sio passive. Ukiamini unaendelea kuamini. Kwa hiyo kwa wale wanaoendelea kuamini wako locked kwenye eternal security. Lakini kwa sababu kuna exercise ya utashi wa mtu, unaweza ukatoka. Bwana Yesu asifiwe. Ama hata leo hapo ukiamua tu kusema hivi, mimi bwana nyimbo zenu zimenichosha, ibada zenu zimenichosha, mimi nimeshaamua kuahirisha, bwana mimi natoka zangu hapa naendelea na mambo yangu ya kawaida hapa. Hakuna atakaye kudani, hata Mungu hataweza kukudani. Unaona? Kwa sababu halazimishi. Ana influence hiari yako. Hata baada ya Yesu kulipa gharama na kufa kwa ajili ya wanadamu wote ulimwenguni kote, akasema sasa enendeni ulimwenguni mkazipeleke hizi habari kwa kila kiumbe. Alafu akasema aaminie. Kuamini ni exercise ya one's will. Mtu ana exercise utashi wake kuamini. Baada ya ukweli kuwekwa wazi, anaamua kuamini. Na huyu anaamua kuamini, anatakiwa ile imani inamuintroduce kwenye family. Alafu ndani ya imani kuna faith to live by, ambayo inatakiwa uendelee kuamini na kuendelea kuamini. Na ndio maana maisha yetu yako connect na Mungu. Maana yake unakuwa na constant fellowship na Mungu ambaye ndio source ya maisha haya mapya ambayo umekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwezi ukayaishi haya maisha nje ya Kristo. Huwezi. Huwezi. Na maisha yako ya Kristo yana demand constant fellowship na yeye. Ndio maana Yesu akasema, na kondoo wangu husikia sauti yangu, na wakisikia wanaifuata. Unaona? Maana yake inakuwa ni tendo endelevu la kuendelea kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sasa kwa sababu muda hauwezi kuniruhusu kuweza kukava haya mambo yote kwa pamoja, tutamega kisehemu ambacho kitakusaidia angalau kupata nini ninachokizungumzia. Haleluya. Na nasema hivi kusaidia kwa sababu kama watu wengi wanadhania, wanasema kwa sababu neema ilichofanya, neema yani imesupply everything ambayo Yesu amelipia. Kwa sababu neema haisupply chochote ambacho Yesu hakulipia. Lakini neema ina supply everything ambacho Yesu amelipia. Alafu ili uweze kubenefit na neema unahitaji imani ndio ilink kwenye hiyo neema. Ndio maana inasema kwa neema tumeokolewa kwa njia ya imani. Unaona? Maana yake ijapokuwa neema imesupply, ukishindwa kuamini hutoweza kubenefit na kile ambacho neema imesupply. Unaelewa ninachozungumza? Wangapi wananifuatilia? Kwa sababu kuna mtu anasema, unajua bwana, unataka kupotosha neema. No, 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 no. Kwanza neema nani anaweza kuipotosha? Inajitegemea, inajisimamia, huwezi kuipotosha. Yaani ndivyo ilivyo. Na neema ni kitu free, bure. Lakini ili ukipata hicho bure unahitaji imani. Na imani sio kitu unachokuzalisha wewe. Imani huja kukusikia, kusikia neno la Mungu. Na hilo neno kusikia sio ulisikia jana.
Na juzi Mungu alipokuwa na wasupply wana wa Israeli mana, walipokuwa wakipata, wengine walikuwa wanataka kuchukua wachukue ya kula mwezi mzima. Kilikuwa inatokea nini? Ilikuwa inafanya nini? Kwa sababu Mungu alitaka wawe na day by day communion. Unaona? Ili wajue yeye ndiye source ya uzima wao. Alitaka namna hiyo. Mungu ni Mungu wa familia, wa fellowship, wa mahusiano, wa ushirika. Mungu ni Mungu ambaye Mungu hakumuumba mwanadamu awe independent of him. Unaona? Amemuumba mwanadamu aweze kumdependi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Katika hawa nawaita wahuni, unaona? Na niwe lazi, neno uhuni sio neno baya sana. Yaani ni mtu fulani ambaye yuko crooked, yani kapinda. Watakwambia unajua ni kama Nuhu. Nuhu bwana alipoingizwa kwenye ile nani safina, yani Mungu alimfungia mle ndani, akaondoka na funguo. Hata angetaka kutoka asingetoka. Hapo kwa mfano kaonekana kama kazuri, sio? Lakini ukisoma andiko imeandikwa Nuhu akaamini. Unaona? Afu wanashindwa kuelewa kwamba ni kwa sababu Nuhu aliamini, na kuonyesha kwamba Nuhu aliamini wakati ambako hakujawahi kutokea mafuriko au maji. Yaani ilikuwa ni maelezo ambayo hayawezi kuelezeka kwa sababu mvua wakati huo ilikuwa haitoki juu, ardhi ilikuwa inanyeshewa kwa chini. Mungu akasema nitaleta dhoruba, mvua kubwa. Ilikuwa hai make sense kwa sababu alikuwa hana reference. Lakini Nuhu akaamini, akaanza kutengeneza safina, yani kudemonstrate kwamba amemwamini Mungu, akatengeneza safina. Na alipotengeneza safina akaendelea kusikiliza instructions za Mungu. Baadaye anakuja kuambia sasa ingiza wanyama wawili wawili, akafanya hivyo. Sasa na wewe ingia. Yani aliendelea kusikiliza, aliendelea kuamini, aliendelea. Ndio maana yake akawa safe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja akatoa mifano chungu mzima, akasema hivi, mimi ni mzabibu wa kweli, ninyi ni matawi. Anasema kila tawi lisilofanya nini? Hilo tawi liko wapi? Hilo tawi liko wapi? Anasema huwa analifanyaje kama lisipozaa? Analikata. Anakata kitu gani? Tawi. Alafu akilikata anakusanya, anafanyaje? Anapeleka kwenye moto. Lakini ilikuwa ni tawi katika mzabibu. Unaona? Lakini kwa sababu alizaa likakatwa. Wanasema once saved always saved. Ina maana kweli kama wewe utaendelea. Yesu akasema if you continue in my word you are my disciple indeed and you shall know the truth. Hiyo sio knowledge, yani hiyo ni experiential knowledge. Unaona? Yaani kama mtu aliyeguswa na aliyoshikwa na umeme, akagusa umeme akapigwa shoti. Yaani hiyo ni zaidi ya yale maelezo kwamba unajua ikiwa volt kiasi hichi nafanya namna gani volt. Yeye yule jamaa anakuambia ina shock by experience. Unaona? Anaweza kuwa hakuwa darasani wakifundishwa wale nani electricians na kuambiwa namna tofauti ya volt, lakini atakwambia hii kitu achana nayo. Ukigusa na amejifunza sio darasani, practically the hard way. Unaona? Kwa hiyo hii ni kwamba ni knowledge inayotokana na your intimate relationship na yeye, ambao ni practical knowledge ambayo inakufanya uendelee katika direction hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusome habari kutoka katika kitabu cha Wakorinto. Na kitabu cha Wakorinto, Wakorinto walikuwa ni wapagani. Wapagani maana yake ni watu waliokuwa na abudu miungu ya kigeni na mambo kama hayo. Na Paulo alipewa ujumbe kwenda kwa mataifa. Mataifa ni watu ambao sio Wayahudi kwa kuzaliwa, watu ambao walikuwa na imani zao, unaona, na ibada zao. Kwa hiyo Paulo alivyoendea wale Wakorinto akawahubiria Injili. Ukisoma kuanzia ile sura ya kwanza yote utashangaa sana. Na nataka tuanzie hapo tu, tutagusa sehemu chache afu tutaruka ili tufikie mahali tunapotaka kwenda.
Twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Wakorinto. Wakorinto ile sura ya Wakorinto wa kwanza. Korinto wa kwanza ile sura ya, nimesema sura ngapi? Sura ngapi? Ya kwanza nimesema? Nimesema kwanza ya kwanza. Ya kwanza. Ya kwanza. Hebu wakupe microphone ili nisaidie kwa sababu tutasoma mistari michache tu afu tutakwenda. Mpe microphone, mpe microphone haraka haraka. Haraka haraka. Nitagusa mistari michache alafu nitakuomba ukasome yote. Haraka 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 haraka, na dakika chache sana na tuna mambo kadhaa ya kukava. Sura ya kwanza mstari wa kwanza anaposema anajieleza Mtume Paulo.
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza. Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, na Sosthene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaloliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kwa ushuhuda wa Kristo aliyethibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Ishia hapo. Sasa nimetengeneza ili nikupe mtasali. Hao wa Korinto ungejua lifestyle walikuwa naishi ya kipagani. Naona ilikuwa ni ya kipagani kikweli kweli. Paulo akaenda akahubiri Injili, wakampokea Yesu, akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anawaambia sasa hakuna ambacho yani hakuna ambacho yani mmepewa vyote, yani mmeshatajirishwa. Manake neno utajirishi manake you lack nothing. Unaona? Kila kitu Mungu amesupply. Sasa hiyo ndio huwa ni intent ya Mungu kila wakati, kwa sababu ndio lengo lake, ndio kusudi lake, ndivyo anavyotaka iwe. Unaona? Kwa sababu katika Kristo Yesu amekamilisha kila kitu, kila kitu kinachohitajika. Sasa kwa sababu unapozaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili ni hapo kwa hapo. Sasa kuzaliwa mara ya pili kulikotokea hapo kwa hapo kuna dai ukue. Unaona? Unapoendelea kukua ndipo unapotengeneza sura ya muamini ndani ya maisha yako. Na hili ni swala endelevu. Ndio maana hata Petro anasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili, ili kwa hayo muweze kuukulia wokovu. Sababu wokovu ni kitu cha kukulia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa ukiangalia hawa Korinto hawa, ukiwafuatilia walikuwa wanakuja kanisani kama tulivyokuja FCC, wanakusanyika kwenye fellowship, wanaabudu kila kitu, lakini wengi lifestyle yao ilikuwa ni mbaya. Na ndio maana ukienda ukaja sura ya 3 huku anasema, yani nikiangalia nyinyi bado mko katika mwili. Hata yani bado mnatakiwa mnyweshwe maziwa, sababu nyama hamjaiweza nyinyi. Unaona, yani mko ni watu wa kimwili sana. Bado ni watoto wachanga. Wangapi wanafahamu hiyo andiko? Okay? Sababu hatuwezi kusoma mambo yote. Unaona? Ukitoka huko ukaja sura ya 5 anasema imeripotiwa kwenu. Yaani kuna mambo ambayo mnayafanya hata mataifa hawafanyi. Yaani mtu anatoka na mke wa babake. Unaona? Yaani kuna practice fulani ambayo sio kawaida. Hakuambia alikuwa hajaokoka, alisema tu ni wa kimwili. Unaona? Sasa hakuwa na maana kwamba wakiishi namna hiyo itakuwa fine. Aliendelea kuwafundisha neno la Mungu.
Aliendelea kuongoza, kwa sababu kazi moja ya neema ambayo inakuintroduce katika familia ya watu wa Mungu ina tabia ya kutufundisha kukataa ubaya na tamaa ya dunia ili tuweze kuishi kwa utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, sio ujao, wa sasa. Unaona? Ndio kazi yake, inakutransform. Neema ina uwezo wa kumtransform, sio tu kwamba unaipata bure, inakuja inakufanya mtu unique, inakufanya unakuwa mtu ambaye ni tofauti. Hiyo neema inakutransform, haikuachi kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema hii maana yake ni kama Mungu anaweka juu yako uwezesho wa kuweza kuwa na ushirika na yeye, na in the process Mungu anataka akutransform katika maisha yako kupitia kweli ya neno lake, kwa sababu anajua usipofanya namna hiyo, ukipersist katika direction mbaya, utafika wakati fulani utajidisconnect, unaona, kwenye source ya life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anazungumza, yani huku kwenu, yani imeripotiwa, yani kuna uzinzi, yani mambo yanayoendelea sio ya kawaida. Hata huko duniani hawafanyi hivyo. Anaelezea namna hiyo. Ameenda akaenda, nataka tuhamie sasa katika nani, ukifika katika ile sura ya 11, unakumbuka wakati wanashiriki meza ya Bwana. Anasema hivi, nyumbani kwenu hamna sehemu ya kunywea huko na kula. Kwa sababu walikuwa wengine wakija kanisani, yani wako hivi tayari kwenye meza ya Bwana. Unaona? Yani wanayumba, wamekoleza. Bado alikuwa anawasaidia ili watoke mahali fulani waende mahali fulani. Sio kwamba baki hivyo hivyo. Njoo katika sura ya 15. Sura ya 15, nataka tusome sura ya 15 katika kitabu nani hiyo, angalia hapo sura ya 15, nataka nikuonyeshe kitu fulani. Umeshafika sura ya 15? Sura ya 15 mstari wa kwanza nasema hivi: basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndio mlioipokea, na katika hiyo mnasimama. Nani ukisoma hiyo hilo neno, hiyo andiko usome kwenye nani? Kwenye Biblia Habari Njema inasema hivi: sasa ndugu, napenda kuwakumbusha ile habari njema niliyowahubirieni, nanyi mkaipokea na kusimama imara ndani yake. Unasimamaje? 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 Unajua kama neema imeshakukava, imara ya kazi gani? I mean, kama neema imesha, yani umeshapata neema. Sasa imara, kwa sababu bila imara neema bado itakusustain. Unaona? Lakini ule uimara unaozungumziwa ndio unaoshirikisha hiari yako katika direction ambayo Mungu anataka uende. Anasema kusimama imara ndani yake, anasema kwa njia yake mnaokolewa. Unaona? Kwa sababu salvation iko hivi. Salvation yani iko hivi, you are saved, you are being saved and you shall be saved. Lakini na maana hiyo hiyo tu, kwa sababu ni ule mchakato wa transformation will take place katika maisha yako. Na ndio maana hata sanctification, utakaso ni progressive. Unaona? Hata utakatifu ni progressive. Kwa nini? Kwa sababu unapompokea Yesu, kabla hujatenda tendo lolote la utakatifu, wewe unaitwa ni mtakatifu by position. Simply kwa sababu uko ndani ya Kristo ni mtakatifu kabla hujatenda tendo lolote. Lakini pia ina demand uwe mtakatifu by conduct. Unaona? Anasema katika mwenendo. Unaona? Kwa sababu huyu mtakatifu ambaye ni mtakatifu by position ndio anaweza akawa mtakatifu by conduct. Kwa mwenendo. Huwezi kuwa mtakatifu by conduct kabla hujawa mtakatifu by position. Umeelewa ninachozungumza? Lakini ukishazaliwa mara ya pili inaitwa higher calling, holy calling. Unaona? Ambayo sasa umeitwa kuishi maisha haya. Unaishije? Neno la Mungu ndio lina supply ile uwezo wako wa kuishi yale ulioishiwa.
Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Anasema angalia mstari unaofuata. Mstari wa pili unasema hivi: na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika, mnayashikaje? Ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Unaona? Maana yake kama uyashiki sana yale uliohubiriwa, yani maana yake uko mahali fulani ambapo unapoteza muda. Unaelewa ninachozungumza? Kwa sababu unatakiwa, ndio maana nasema hold fast your confession. Be steadfast in faith. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu sio swala la jana. Sema niliamini jana. No, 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 no. Imani ni kitu ambacho kina, yani kuamini kwa Kiingereza inasema, yani kuna tofauti ya faith na belief. Kubelieve maana yake ina involve action. Unaona? Kuamini kunahusisha action. Huwezi tu kuambia watu naamini. Ndio maana Yakobo akasema hivi, nionyeshe imani yako nami nitakuonyesha matendo. Unaona? Kwa sababu matendo yale ndio yana demonstrate kwamba unaamini. Sasa wale wenzangu mimi wanasemaga ni matendo ya sheria, yani ni kama vile una perform ili upate. No, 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 no. Ni kwa sababu umeokoka na kwa sababu unaamini umeokoka, then unaonyesha through your action. Unaona? Kwamba nimeokoka. Sio unaimba nyimbo tu. Au sio kwamba una quote mstari. No, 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 no. Your action. Yesu akasema mtawajua hao kwa fruits, result ya yale wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kuna neno moja ambalo Yakobo alizungumza akasema hivi, Mungu hamjaribu mtu yote wala hajaribiwi na uovu. Si ni kweli? Wangapi wanafahamu hiyo kitu? Anasema lakini kila mtu, sema kila mtu. Sema kila mtu hujaribiwa na nini? Na tamaa yake. Na tamaa ikikua inazaa nini? Dhambi. Na dhambi ikikua inazaa nini? Hiyo mauti unafikiria ni mauti gani? Unafikiria ni ya mwili tu. Of course ya mwili itafuata, unaona? Lakini inazungumziwa maana yake itazaa separation. Unaelewa? Na ukiangalia hana maana yule mtu ambaye alifanya tu akajikwaa akaanguka. Hana maana huyo mtu huyo. Ana maana mtu anaye persist katika hiyo direction. Unaona? Inazungumzia mtu ambaye ameamua ku persevere, I mean persist katika direction ambayo sio yenyewe. Anasema eventually hiyo hali itazaa dhambi. Na neno dhambi mara nyingi watu wanadhania dhambi unajua tumecategorize mambo fulani tunaita dhambi. Lakini ni neno hamatia ambalo lina maana tu missing of the mark. Yaani unakosea, yani ni kama mtu ambaye umepewa kutembea kwenye mstari. Kutembea katika mstari. Ukienda hapo maana yake ukitoka nje ya mstari maana yake umetenda dhambi. Unaona? Sasa repentance sio ile kujutia, unaona, na kufeel sorry. Repentance maana yake ni una change tu, unatoka kwa sababu ulikuwa umekanyaga unakuja hapa, ndio maana yake nani. Na changes katika maisha muamini ni progressive. Unaona? Kwa hiyo mara nyingi tumechukua ile neno repentance kana kwamba ni very negative. Lakini kumbe kila wakati kuna layer mpya, unatoa hii hapa, unabandika nyingine, unatoa layer hii. Yani knowledge huwa ina tabia ya kutusaidia kuwa na a continual repentance. Every time kuna a new revelation inakuja kutu transform, maana yake inatusaidia kuchange into another dimension ya uelewa. Unaona? Kwa hiyo zile changes zote zile zina save kusudi zima ya repentance. Kwa hiyo usiangalie ile repentance ile mtu ana feel sorry. Unaona, anajutia, sio so, swala sio kujuta, swala sio kujipiga piga kifuani na kujisikitikia. Swala ni kuchange. Na kinaweza kukusaidia kuchange ni ule ukweli uliouelewa. Unapo adapt ule ukweli, maana yake unakutengenezea taswira nyingine, automatically unakuwa ume experience changes katika maisha yako. Kwa hiyo hiyo ni ongoing process. Sio kitu ambacho kilitokea tu siku moja. Na ndivyo ilivyo.
Ulipookoka maana yake umeingia kwenye life ya watu wanaoitwa waamini. Na hao waamini wanaishi kwa imani. Na imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Unaona? Na hiyo neno kusikia imeandikwa hearing. Unaona? Sio faith comes by having heard. No, no, no. By hearing. Maana yake unakuwa na hali endelevu kwa sababu wewe ni mtu wa mahusiano na Mungu, ambao Mungu anakuwa ndio anayekulead, anayekudirect. Anasema wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Na Roho wa Mungu hawezi kuongoza outside neno la Mungu. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini leo ninachozungumza? Kwa sababu usipofahamu utaingia kwenye trap. Watakwambia yale sio ule uzima sio uzima wa kuungaunga. Ule ni uzima wa milele. Ni kweli ule ni uzima wa milele, lakini ule uzima wa milele ni wa nani? Ni wa Mungu. Unaupataje? Kwa imani. Unaona? Kwa hiyo kama upo uzima wa milele, ukiwa hamna link ya imani, hauwezi kuaccess na uzima wa milele. Na ukishaingia katika uzima wa milele, it's a process kuweza kutake ile ownership ya kile into reality. Ni process. Na hiyo process iko tied up na mahusiano yako na Mungu. Na mahusiano yako ya Mungu hayapaswi kuwa ya Jumapili tu. Ndio maana tukija hapa sisi hatuji kumtafuta Mungu hapa, tunakuja naye. Unaona? Tunakuja naye hapa. Unaona? Na ukiondoka hapa unaondoka naye. Naye amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Anasema ni heri mimi niondoke, maana nisipoondoka mimi huyo msaidizi hatakuja, lakini nikiondoka mimi nitampeleka au nitamleta msaidizi, na akija atakuwa ndani yenu milele. Hiyo milele ni milele ya mahusiano ambayo inatokana na wewe kuamini. Na imani yako sio ya weekend. Is a lifestyle, sio kitu unakitumia wakati ukiwa kwenye shida. Ndio maana nasema mwenye haki wangu anafanyaje? Anaishi. Kwani unaishi only weekend? Wangapi wanaishi siku moja tu? Wangapi wanaishi siku 7? Wangapi wanaishi kila siku? Wangapi wanapumua? Msho mwenzio hajui kama anapumua. Unaishi kwa imani, maana yake you are connected na Mungu. And through fellowship inakupa advantage ya kubenefit mahusiano yako na Mungu. Kwa sababu nini faida ya kuwa na mahusiano na Mungu ambayo you cannot access na resources zake? Haiwezekani. Na kwa Mungu hakuna anything automatic. Na ndio maana unaweza kuamka ukadhania hayupo. Unaweza kudhani hayupo kwa sababu ana namna ambavyo anafanya kazi na watu, na yeye ame reserve right. Kama utamu-experience itabidi umu-experience his way, sio unavyotaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima to understand discipleship ni maisha ya nidhamu na yenye wajibu. Wanafunzi ni maisha ya nidhamu na yenye wajibu. Na wajibu ule ndio unakufanya kukufikisha kuweza kuexperience uhalisia wa Mungu unayemwamini. Hamna mtu anatakiwa awe anakusikilizia kwa niaba yako. Hamna mtu yani sisi wote tunaitwa ni uzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki yake Mungu. Tunaitwa watu wa nyumbani mwake Mungu. Tunaitwa familia ya Mungu. Lakini hiyo inatokana na imani ya kila mmoja wetu alionayo kwa Yesu Kristo. Na hiyo imani sio kile kitu ulichokipata siku moja ulipojisikia nani vizuri. No, no, no. Ni kitu endelevu. Kuna mtu mmoja akasema hivi, unajua katika ukishaokoka umeokoka, hata ukitaka kurudi nyuma huwezi. Nikamwambia hata mimi ningetamani iwe namna hiyo, lakini maandiko hayasemi hivyo. Hayasemi namna hiyo. Ukienda kwenye Waebrania, Waebrania inazungumza kitu cha ajabu sana. Inazungumzia juu ya kusema wale waliokionja kipawa na nguvu ya milele. Wangapi washasoma hiyo andiko? Nataka mikono ya watu walioshasoma. Hiyo Biblia sio ya kupamba, ni ya kusoma. Unasoma, una study na una meditate. Asema wale wanasema walioonja kipawa na nguvu ya milele, alafu wakafanyaje? Alafu wakafanyaje? Wakakengeuka.
Haiwezekani kuwarejesha tena. Ilikuwa inazungumza kina nani hao? Ina maana atakwambia unajua pale ilikuwa Wayahudi sijui walikuwa wanafanya namna gani. Iko clear, unajua iko hivi. Maandiko huwa tunapo approach maandiko hatuyapelekei tafasiri. Hapana, tafasiri tunaikuta pale pale. Unachofanya tu ni kuexpose ule ukweli kwa mahali pale. Hakuna sababu ya kuyasingizia maandiko. Hakuna sababu. Maandiko yako self explainable, ambao unatakiwa ujue tu jinsi ya kufanya, ya kukodi, ya kuchukua hiyo, ukajua hii, akajua, unaona. Kuna kanuni za kustadi maandiko. Na zile kanuni hazipingani. Na ukishaona kitu kimeelezwa mahali pale mara moja, maana yake kina apply kwa watu wengine wote. Wengine wanasema unajua Mungu alituchagua tangu msingi wa ulimwengu. Ni kweli. Lakini sio kwamba alikuwa amechagua watu wachache na kwa sababu hiyo sasa wengine wote watajua wenyewe. Haiko hivyo. Yaani tangu msingi wa ulimwengu Mungu alitengeneza mpango kwamba kila atakayeamini, na ndio maana injili ni kwa kila atakayeamini, kwa yoyote atakayeamini, yoyote ile. Na ukienda kwenye nani Timotheo anasema Mungu hapendi watu waangamie isipokuwa waweze kufikia kweli. Unaona? Mungu anapenda. Mungu si Mungu mbaguzi. Kwa sababu kuna watu wanasema hivi, unajua kuna watu waliandikiwa kuokoka, yani piga ua jamaa ataokoka tu. Haiko hivyo. Piga ua tu jamaa anaweza akakata roho akaenda jehanamu hivi kama kawaida. Kwa nini? Ndio maana mpaka asikie injili, mpaka aiamini injili, aipokee injili, aishi injili. Tusidanganyike. Neema imesupply everything free. Lakini ili ku access kilicho ambacho kimekuwa supplied free inahitaji imani. Na imani sio kitu ambacho mwanadamu anaweza kafabricate. Ni kinatokana na mahusiano yako na Mungu. Unaona? Ndio maana hatukuitwa kuwa part-time believers. Ni full-time believers ambao tunaishi kwa imani. Maana yake tunaishi kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ndio ambalo linatengeneza, si tu kwamba limetuzaa, lakini linatengeneza maisha yetu. Ndio linatushape. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maandiko, twende tusome katika hii nani sura 15. Mstari wa 3 unasema hivi: kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe. Paulo anazungumza ya kuwa Kristo alifanya nini? Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa. Alimtokea Kefa ili kuthibitisha kwamba yuko hai. Alimtokea Kefa ili kuthibitisha kwamba yuko nini? Yuko hai. Tena na wale thenashara alithibitisha kwamba yuko hai. Baadaye akawatokea ndugu zaidi ya 500 kwa pamoja. Unaona? Ili kuthibitisha kwamba yuko hai. Anasema katika hao wengi wanaishi. Paulo anasema nyakati zile bado wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Anasema baadaye akamtokea Yakobo ili kuthibitisha kwamba yuko hai. Tena na mitume wote wale 12 ili kuthibitisha kwamba yuko hai. Ngoja tusome kwenye nani, kwenye nani Biblia Habari Njema. Anasema mstari ngapi? Tuko mstari ngapi? Amna alikuwa anifuatilia. Wa 8. Mstari wa 8 unasema lakini no tumefika 8? Hapana. Oh, kumbe nimesoma sura ya 16 ndio shangaa. Kwa tuanzie 7 sema baadaye alimtokea Yakobo, kisha akawatokea mitume wote. Baada ya wote akanitokea hata mimi. Paulo anasema na yeye akatokewa, na anasema alitokewa kama inaitwaga nini, ni njiti? Ni njiti eh? Yaani mtu ambaye amezaliwa kabla ya miezi yake. Ni nani? Niko sawa eh? Sasa ni ajabu kwa sababu katika hizi tafasiri nyingine nasema ni kama alizaliwa yani kama miezi imepita, nyingine nasema kama kabla yake. Lakini point anazungumza ni kwamba Yaani yeye alikuja nyuma. Unaona? Baadaye anasema mimi niliye mdogo. Sema akanitokea mimi niliyekuwa kama mtu aliyezaliwa kabla ya wakati. Maana mimi ni mdogo kabisa miongoni mwa mitume na wala sistahili kuitwa mtume. Afa anatoa sababu. Kwa sababu watu tunafahamu Paulo kwa habari ya sheria alikuwa ni mwenye haki kwa nature, kwa sababu alikuwa ni Farisayo. Ni mtu ambaye ameelimishwa katika imani ya Kiyahudi na amefundishwa sheria na ni Farisayo. Na sababu alikuwa anaenda analiataki kanisa ni kwa sababu alikuwa anajua Torati nasema mtu yote anayepinga Torati kuuawa amestahili kuuawa. Na mafundisho ya Kristo yalikuwa yanakuja yana contradict yale mafundisho yalikuwa yanafundishwa na ya Torati. Kwa hiyo yeye akachukua assignment kwenda kwa sulubu watu waliokoka. Na alikuwa na passion. Yaani unajua kuna mtu anakuua kwa furaha, eh? Anakunyonga mpaka unakata roho kwa raha, akijua kwamba anamfanyia Mungu ibada. Yaani ana msukumo wa ndani. Asijue kwamba adui alikuwa anamtumia kwa sababu ya kupersecute kanisa. Sasa Paulo anasema ndio maana mimi sikustahili, akilifaa kwenye aina ya lifestyle aliyokuwa naishi tofauti na Agano Jipya. Anasema hivi, lakini kwa neema yake Mungu. Paulo ana reveal kwamba neema ilimtransform. Unaona? Kwa sababu neema haikumwacha kama alivyokuwa, kwamba ameipokea akabakia kama alivyokuwa. Anasema lakini kwa neema yake Mungu nimekuwa kama nilivyo. Yaani neema imemleta mahali ambako amekuwa tofauti, kwa sababu hata wale Wayahudi waliokuwa wanamshangilia kwa yale alikuwa anatenda, na wenyewe wakashangaa huyu tena imekuwaje? Unaona? Hata wanafunzi kuna wakati wanasema hivi, huyu sio yule aliyekuwa analitesa kanisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa neema imemtransform. Anaanza kuenenda na kutembea tofauti. Alafu anasema hivi, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo, na neema yake kwangu haikuwa bure. Maana yake haikuwa kitu chokipokea ambacho hakina impact. Unaona? Na ndio maana hata katika Wagalatia anakuja anawaambia msiipokee neema ya Mungu bure, kwa sababu neema ina tabia ya kumtransform mtu, haikuachi kama ulivyokuwa. Kwa hiyo ukizungumzia, ukituambia una neema, then tutajua umeipataje. Kama ni kwa imani, then imani yako itaonyesha action. Unaona? Kwa sababu ndivyo imani inachofanya. Sababu imani, yani imani, ile complete cycle ya imani huwa inakamilishwa na action. Hata ukisoma kwenye Yakobo inasema nayo imani hutimilika kwa matendo. Yale sio matendo ya sheria, yale ni matendo ya imani yanayothibitisha kwamba umeamini, kwa sababu ukiamini then it will show up in your action. Huwezi kusema tu naamini. Kwa hiyo ndio maana Paulo alipopokea neema kwa imani, maisha yake yakawa transformed, akaanza kuishi tofauti. Anaendelea anasema hivi maneno haya, anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo, na neema yake kwangu haikuwa bure. Mimi nimefanya kazi kuliko wote. Fikiria, huyu ndo anayefunja neema, alafu sasa nimefanya kuliko wote. Zile actions alikuwa anazifanya zilikuwa ni actions zinazoonyesha ameamini, na si kana kwamba alikuwa anafanya ili apate haki. Haki tayari alihesabiwa kwa njia ya imani, na kuonyesha kwamba ana haki, akaanza kuishi maisha ya haki. Unaona? Kwa sababu ana imani. Imani lazima iwe ya company na action. Hakuna imani ambayo ni passive au imani tu ya kimoyomoyo ambayo haitoki. Imani ikiwa ndani yako, your action ita demonstrate kwamba wewe ni mwamini. Ndio maana wale watu ambao hawasumbuki kutafuta kuwa na imani kubwa, wanachotafuta ni kutaka kusema Mungu anasema nini. Alafu akijua Mungu anasema namna gani, wana act katika yale Mungu aliyosema. Watu wengine ndio wanawajaji hao jamaa wana imani kubwa, lakini sio swala kuwa na imani kubwa, ni kwamba hao watu wamejifunza kusikia na kutii kwa act kile alichosikia. Anapo act katika hiyo sikia, ndio watu wanajaji kwamba ana imani kubwa. Ni kwa sababu anatenda.
Biblia inasema iweni watendaji wa neno na sio tu wasikiaji. Kwa nini? Kwa sababu kutendea kazi neno ndio demonstration ya imani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Paulo akawa active na anasema, lakini anasema hivi, mimi nimefanya kazi kuliko wote, si mimi hasa, ila ni neema ya Mungu ifanyayo kazi pamoja nami. Unaona? Ile neema ndio inapelekea kufanya hayo. Sasa tukisema tumepokea neema and then tuko passive, kuna maswali mengi. Na unasema unajua sio kwa matendo ya sheria. Sio kwa matendo ya sheria. Hatuzungumzii matendo ya sheria, tunatengeneza matendo ya imani. Kwa sababu ndani ya kitu kinacho imani, ndani yake kuna element ya obedience. Lazima kuwe na utii. Unaona? Na huo ni utii, sio utii wa sheria, ni utii wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hako ka msimamo ka kusema unajua ni kwa neema namna gani, ndiko ambako kanajaribu kualter nani teachings, doctrines zote za mafundisho ya Kikristo. Na akaua akaishia hapo. Katakuja kata challenge pia upande wa ubatizo, kata challenge upande wa nani wa meza ya Bwana, kata challenge upande hata wa kumtolea Mungu. Unaona? Mpaka wengine wanafika sasa hivi sadaka tayari ishatolewa ni Yesu. Yesu ndio sadaka, hakuna sadaka nyingine inatakiwa kutolewa. Hao watu wanataka kuingiza kwenye kongwa tu la utumwa. No, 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 no. Hizo ni kuna changamoto ya uelewa. Nilishafundisha hapa nikasema ufalme wa Mungu uko in two part. The person of Christ ambayo inamguarantee mtu kuspend na Mungu milele ukimwamini Yesu. Unaona? And then kuna principle of the kingdom. Hizo ndizo zinakusaidia kusucceed life hapa duniani. Na hizo principles sasa ndizo ambazo ukiziactivate, ukazitendea kazi, ndio zina produce result. Ukiwaambia wengine sasa hivi, hiyo ni kama vile unataka kununua favor fulani kwa Mungu. Sio swala la kununua favor fulani, ni swala la kuact out your faith. Unaingiza katika utendaji yale unayoyaamini yatende, yale unayoyaamini yatende. Ukitenda yale unayoamini, maana yake unatuambia, unatuonyesha wewe ni mwamini. Unaona? Huwezi kusema kama ninaamini and then you're not acting out your faith. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, lakini kwa neema yake Mungu nimekuwa kama nilivyo, na neema yake kwangu haikuwa bure. Mimi nimefanya kazi kuliko wote, si mimi hasa, ila ni neema ya Mungu ifanyayo kazi pamoja nami. Lakini hata hivyo, iwe wao ndio wahubirio au mimi nihubirie, haidhuru, hiki ndicho tunachohubiri. Paulo alikuwa anaelezea juu ya maisha yake na namna alivyoichukulia neema, ndio akasema hii ndio injili niliyowaletea. Unaona? Ndicho nilichohubiria. Nasema na hiki ndicho mnachoamini, sio vinginevyo. Kwa sababu ametoa mfano yeye mwenyewe ya kwamba alikuwa hivi, lakini neema ya Mungu ikamtransform. Aliipataje hiyo neema? Kwa njia ya imani. Akaichukua ile imani akaingiza kwenye utendaji, ikamfanya akawa mtu ambaye ni wa tofauti. Anaenenda tofauti kwa sababu amepata neema na ameipokea kwa imani na anaidemonstrate kwa action. Unaona? Kwa hiyo inampeleka mahali katika maisha yake ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia hivi vizuri utakuta kwamba kulikuwa na debate hata nyakati zile Paulo anahubiri. Kwa sababu kuna watu walikuwa na challenge kwamba haya mambo msema Yesu amefufuka ni kudanganyana bwana. Yesu hajafufuka na kwa sababu hiyo hamna ufufuo. Paulo akasema jamani, kama Yesu hajafufuka maana hakuna ground ya mimi na wewe kuamini. Imani yetu itakuwa ni bure na kuhubiri kwetu tutakuwa ni na tena tutakuwa tunamsingizia Mungu ambaye tunamwambia alimfufua Yesu. Unaona? Ni kama tunamwekea maneno Mungu ambaye hajasema kama amemfufua Mungu. Na anasema kama ni hivyo, Paulo anasema kama wafu hawafufuki, sasa imebaki ni afadhali tunywe, kwa sababu sisi tutakuwa ni watu ambao, anasema tafasiri nyingine anasema ni watu maskini, nyingine anasema ni watu tunaotakiwa kusikitikiwa. Yaani tumepoteza muda wetu kujiaminisha kwamba Yesu amefufuka, yuko hai na ndio tumetengeneza matumaini. Anasema tutakuwa ni watu hoe hai, watu wasio na yani ni watu ambao yani wanaotia huruma. Mmejiaminisha katika mambo yasiyo na maana na imani yenu ni bure. Unaona? Anasema kwa sababu hiyo ni afadhali tule tunywe, maana kesho nitakufa. Hapo akasema Msidanganyike. Unaona? Msidanganyike. Anakuja anazungumza maneno fulani hapa, nataka nikuonyeshe. Nafikiri ni saa sita ngapi ile? Sababu hatuwezi kusoma yote. Anasema hivi. Saa 62 anasema hivi. Kama kusudi langu lingalikuwa la kibinadamu tu, kule kupigana kwangu, maana anarifaa experience aliyoipata akiwa kule Ephesus, kwa Waefeso. Kwa sababu kwa Waefeso kule, kwa wale ambao wamekuwa na sisi Word Alive, nishafundisha sana kitabu cha Efeso. Paulo alikuwa na tabia ya kufanya kazi zake za kimishonari. Naomba pause ili nihitimishe kwa hii. Alikuwa akifanya kazi za umishonari. Alikuwa na tabia, anakuja maeneo kama haya, nizungumzia haya, anahubiri Injili, watu wanaokoka, anasimamisha kanisa, analifundisha, anaweka wazee wa kanisa, alafu anaondoka, anaombea, alafu anaenda tena sehemu nyingine, anafanya hivyo hivyo, alafu anafanya hivyo hivyo tena, anaenda sehemu nyingine, anafanya hivyo hivyo, alafu baadaye anapita mle alimopita kuacha makanisa, anakuja kuangalia wanaendeleaje. Alikuwa anafanya namna hiyo. Kwa hiyo kuna wakati alienda kwa Waefeso. Waefeso, mji wa Efeso ulikuwa kama vile Dar es Salaam hapa kwa Tanzania. Maana yake ni commercial city, ni mahali ambapo kuna fursa. Na katika ule mji wa Efeso kulikuwa na hekalu la Mungu mke, inaitwa kwa Kiyunani hekalu la Artemi, au kwa Kirumi hekalu la Diana. Hilo hekalu lilikuwa lina influence kubwa sana kwa sababu lilikuwa limejaza watu ambao walikuwa ni watu wenye matajiri. Imani yao ilikuwa imejawa, imechanganyika, ni mix ya ushirikina na ufuska na mambo kama hayo. Yani kama kwa mfano haraka haraka ni kama Masonic nani, Freemasons, unaona? Au ndio wao ni wanapasuu mafanikio, yani maisha ya dunia na mambo yanayoambatana na hayo. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni kanisa lenye influence katika mji wa Efeso. Kwa hiyo Paulo alipokuja akahubiri Injili kwa mara ya kwanza, watu wakaokoka, akaondoka zake. Akarudi tena mara ya pili, akahubiri, akaondoka zake. Akaja mara ya tatu, maandiko yanasema, maandiko, soma kwenye Matendo ya Mitume, akaamua kukaa miaka mitatu kwa Efeso. Alipokaa kwa Efeso miaka mitatu, ndipo pale ambapo Biblia inasema na Mungu akafanya mambo ya ajabu kupita kawaida kwa mkono wa Paulo. Ilikuwa ni Waefeso katika kitabu cha nafikiri Matendo ya Mitume sura 19. Watu wakaokoka, watu wakaleta mahilizi yao na mavitu mbalimbali wakaleta mbele, akachoma moto, mji ukataharuki kwa sababu ya kile ambacho Paulo alikifanya. Na ile hali ilivyotoka ikaathiri lile kusanyiko, kwa sababu washirika wa lile hekalu wengi waliokoka na wakaleta vitabu vyao vya kupigia ramli na hili zao wakazichoma moto. Walivyozichoma moto, mji ukataharuki. Sasa ndani ya ile hekalu kulikuwa na watu ambao walikuwa wamechukua tenda za kusupply vimungu vya shaba. Unaona? Vile vimungu vya shaba vilikuwa vinatumika kama point of contact. Okay? Kwenye ile ibada zao. Sasa na wajanja wakaona hii ni dili, wakawa wanatengeneza vimungu vya shaba wanauzia wale watu. Kwa hiyo Paulo alipopindua pindua yale mambo, wakasema huyu jamaa si tu kwamba anahatarisha biashara yetu, lakini pia anatutukania Mungu mke huyu nani. Kwa hiyo wakatengeneza mashtaka ya bandia, wakamkamata Paulo. Paulo ndo akatupwa gerezani. Akiwa gerezani, Paulo ndo akajifunza spiritual warfare. Unaona? Ndio akagundua kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili, juu ya jeshi la pepo wachafu katika ulimwengu wa roho. Sasa Paulo anaeleza alipigana vita vya kiroho akashinda ile hali ya kiroho. Hapa anazungumza, anasema hivi, anasema kama kusudi langu ni la kibinadamu, sorry. Anasema kama kusudi langu lingalikuwa la kibinadamu tu, kule kupigana kwangu na wanyama wakali, sehemu nyingine sema beast au hayawani hapa Efeso, kungelinifaa kitu gani? Kwa sababu ni kama alikuwa anahatarisha maisha yake. Anasema kama wafu hawafufuki, basi tule na tunywe, maana kesho tutakufa. Yaani maana yake tuachane na mambo haya, tunajihubiria namna gani? Wote tuondoke, tutengeneze, natani hapo inakuwa ni night club. Tunajiuzia vinywaji vyetu, tunakunywa, tunaenjoy life yetu. Maisha yanaendelea, kila mmoja anatoka na wakake, mambo yanaendelea. Yaani hivyo, tuachane na mambo ya kuhubiriana. Unaona? Paulo alikuwa anasema, baadaye anasema hivi, msidanganyike. Angalia mstari unaofuata. Anasema msidanganyike. Urafiki mbaya huharibu tabia njema. Urafiki mbaya huharibu tabia njema. Alafu sasa anasemaje? Amkeni.
Anzeni kuishi vema. Acheni kutenda nini? Acheni kutenda dhambi. Baadhi yenu hawamjui Mungu kabisa. Hii nawaambieni ni aibu kubwa kwenu. Tukisoma katika ile tafasiri ya kawaida, so ile ni nani? SUV inasema hivi: ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu nalipigana na hayawani wakali kule Efeso, nina faida gani wasipofufuliwa wafu? Na tule na tunywe, maana kesho tutakufa. Alafu 33 anasema msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni nini? Akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi. Unajua hawa wanaozungumzia juu ya wanasema wala dhambi hamna, yani uwezo, yani dhambi haipo. Unaona? Yani hakuna cha dhambi. Haka ka doctrine yani kako very tricky. Kana kuaidia mambo kama yanaonekana kama na raha mazuri fulani, alafu kana kuchukua to the next level. Ukikaa hapo kana kuchukua to the next level. Kabla hujagundua uko nje ya mstari. Adui anachotaka ni kukutoa, kwa sababu adui anachotaka ni kukutoa katika ukweli. Mungu hana nusu kweli. Kama inatoka kwa Mungu ni kweli, na kama ni nusu, hiyo ni dawa ambayo imebeba ndani yake sumu. Unaona? Na lengo ni kukutoa kwenye mstari, kwa sababu neno la Mungu ndio linobeba substance, na likiwa sio neno la Mungu haliwezi kukutransform. Huwezi ukasema umeokoka, lakini your behavior, your conduct haina tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Haiwezekani. Kwa sababu imani katika Kristo Yesu ni transforming faith. Ni imani inayokubadilisha, inakuvika, unaanza kuwa Christ like. Unaona? Katika semi, katika mwenendo, katika matendo, katika maneno na katika usafi. Ndicho Paulo alimwambia Timothy, watu wasikudharau ujana wako, bali uwe kielelezo katika mambo yote. Yaani katika usemi, katika imani, katika maneno, katika matendo, katika upendo, katika usafi, uwe kielelezo, uwe a model, uwe ni standard ambayo watu wengine waweze kufuata. Hiyo kitu haitokani tu kwa sababu eti kwa sababu yani ni zao la njaa binafsi. Kwa sababu Mungu huwa anachofanya ni kuinfluence utashi wako. Ndio maana imeachwa kwetu. Unataka kukua namna gani na kwa spidi ipi kwa habari ya mambo ya rohoni? Hiyo imeachwa kwako. Ni wewe una njaa kiasi gani? Ni wewe una shauku kiasi gani? Ni wewe unapenda kiasi gani? Hicho imeachwa kwako. Na pia, je, wewe umeamua kumfuata Yesu? Basi kama umeamua kumfuata Yesu, maana yake jitwike msalaba mfuate. Neno msalaba ni ile hali ya kujidhabihu. Unaona? Unapojidhabihu kwa sababu ya Kristo. Kwa sababu umeamua na unaifanya hivyo, unaifanya kwa imani. Sio kwa sababu unataka upate kitu fulani fulani. Unahesabiwa haki kwa imani. Ile haki uliyohesabiwa kwa imani inakuwa demonstrated na actions zinazoonyesha wewe ni mwenye haki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Wangapi wamenielewa ninachozungumza? Umeelewa? Ni muhimu sana. Haiwezekani katika session kama hii kuweza kuyazungumza yote. Lakini nataka ufahamu adui yuko after something katika maisha ya waamini. Na tunaishi katika siku ya ajabu sana. Kwa sababu kwanza anachofanya ni kuwater down ukweli. Alafu pili ana introduce ideology zake na kutaka kuneutralize mambo mpaka kufikisha sehemu fulani, yani hata wewe mwenyewe unakuwa confused hivi, kwani dhambi ndio nini sasa? Yaani kana kwamba hakuna cha dhambi. Anakuambia iko hivi, ni kwamba wewe roho yako iko locked, yani roho yako haina hitilafu, ni tayari iko perfect kabisa, haina shida yoyote. Isipokuwa hizi dhambi nizo katika mwili tu, na huu mwili unajua hautaurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unaendelea, ni muongo. Ni muongo. Ni muongo. Ni kweli sisi tumezaliwa mara ya pili, Mungu ametufanya hai. Unaona? Lakini ile hali ya kumaintain uhai wetu katika Kristo ni swala endelevu ambalo limeachwa kwetu.
Ambalo linatokana na constant fellowship na Mungu. Na mwanadamu aliyeamua kumfuata Yesu Kristo anao uwezo na hiari ya kuweza kugairi akitaka. Unaona? Ukitaka unaweza. Yaani ukitaka unaweza. Hata wewe mwenyewe ni shahidi, unafahamu kabisa hapo ulipo. Yaani hapa, yani naweza nikaacha. Lakini kwa sababu unaogopa kwenda jehanamu unasema ah, basi niendelee. Lakini unaweza kuacha. Unaona? Na ukiweza kuacha, kwanza kuna zana za kusaidia kuacha ukitaka. Hata kusaidia, kwa sababu Mungu si Mungu anayelazimisha. Tangu uumbaji mwanadamu aliumbwa kama mtu mwenye utashi, uhuru, mwenye free will. Na mwanadamu hajawahi kubadilishwa kutoka na free will. Hata hawezi kulazimisha Mungu. Bwana Yesu anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia akaja akafungua, unafikiri yeye yuko dhaifu kiasi hicho? Ni kwa sababu anajaribu kuinfluence utashi wako. Je, maana kusikia imeachwa kwako. Utashi wa kuja mlangoni kufungua umeachwa kwako. Kumwangalia, kumkaribisha ingie imeachwa kwako. Ni wewe ukitaka, ukipenda wewe mwenyewe. Ndio anasema hivi, anasema na kila mwenye kiu aje anywe maji kwangu. Unaona? Ijapokuwa maji yametoka kwa kila mtu, lakini mwenye kiu ndio ana benefit. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa ninachozungumza? Now it sounds so complicated, lakini ni ukweli. Kwa sababu concept ya kwamba ukisha tayari uko kwenye safina, kwa hiyo whether unajisikia au hujisikii is over, yani it's fine. Hiyo ni udanganyifu. Ni deception. Ni trick ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mbona umekuwa mpole namna? I understand, kwa sababu kuna wengine ni kama vile umekanyaga nani kichwa cha ng'ombe wao. Unaona? No, ni afadhali ujue ukweli, uamini ukweli, usimamie ukweli, alafu shike sana ulicho nacho. Unaona? Vinginevyo utashikishwa chochote, utaaminishwa chochote, utategemezwa kwenye chochote, alafu baadaye itakuchanganya. Mtu mmoja akasema, ina maana wokovu ni fragile namna hiyo, yani ni kitu tepe tepe namna hiyo. No, sio tepe tepe. Lakini ni Mungu wa maagano, ni Mungu mwenye principle, na ametoa hii zawadi bure kwa kila atakayeamini, alafu atakayeendelea kuamini na kuendelea katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka? Okay, kama umeelewa nyosha mkono mna kama umenielewa. Okay, kama hujanielewa fanya hivi. Yaani maana yake imepita kichwani. Usiogope kama imepita kichwani, sema fanya hivi tu. Sababu mchungaji kwa kweli hapa imepita kichwani. Wangapi wameelewa? Okay. Pigie Yesu makofi. Amen. Tutajifunza, tutaelewa, iweze kufahamu, kwa sababu lengo ni kutaka kusaidia. Hakuna kitu kingine cha maana zaidi ni kutaka kusaidia. Nothing is automatic katika mambo ya Mungu. Nothing. Lakini kwa imani Yesu akasema ukiamini yote yanawezekana. Ukiamini yote yanawezekana. Ukiamini yote yanawezekana. Usipoamini mangapi yanawezekana? Eh? Usipoamini mangapi yanawezekana? Eh? Mangapi yanawezekana usipoamini? Kuna mtu anasema yote yanawezekana. Usipoamini mangapi yanawezekana? Ukiamini mangapi yanawezekana? Usipoamini mangapi yanawezekana? Including hilo. Naomba usimame.